Bwana, niko na Msafiri Kikombe hapa.
Ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata
Shwari kabisa.
Bana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu bwana.
huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako?
Sijui wewe ndugu yangu.
Mimi niko poa kabisa bwana.
Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu.
Niliona Msafiri bwana unachangia hapa kati mchangiaji mwingine akizungumza kuhusu Young Africans kujaza uwanja, au tunasema pia wamechangia na kusema wao kujaza uwanja kwa sababu ya brand yao, ni timu ambayo ina mvuto pia.
Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vilevile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na
Imechangia pia Kaizer Chiefs kujaza uwanja katika kombe lao. Wewe hii unaiongeleaje?
Mimi kama mimi nasema kama unashindwa kujaza uwanja nyumbani kwako, unaweza ugenini, sio kweli.
kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250.
Unaweza uwanja wao ni Kaizer Chiefs, ndio wenye uwanja wao na ndio wenye timu yao iko kule nyumbani. Yanga mimi toka nimeweza kuifahamu au bwaga bwaga sijai kuona kujaza uwanja hapo taifa.
Instagram @Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.
Sijai kuona. Sasa nione nitashangaa kwa sikia unaweza uwanja South Africa eti. Maana mtoka na mashabiki yako na paka kuna nao South Africa au kwa hiyo hizo kitu ambacho sio cha kweli mimi nasema.
Sasa ndio South Africa wataka kuiona
Uiona nini Yanga sio kwa Yanga wewe juu Yanga inatoka kwani inatoka Ulaya unasema sijui South sijui Yanga. Yanga timu ya kawaida tu sana, kwani wewe sijui? Kwani unataka kuiona timu ya kawaida, kwani unataka kuiona kwa nini?
kawaida, kwa sababu si unaifahamu hapa Tanzania, sababu unaiona mara kadhaa Tanzania
Eh? Kwani hapa South Africa na Yanga na kwetu hapa hatujapishana masaa mengi yani. Ni kama vile tunaongea lugha moja tu. Kwa hiyo wanaijua Yanga. Ni Yanga ni timu ya kawaida sana. Kabisa tena. Mimi wala siwezi kuona kama South wanaweza wakashtukia. Pale ingeenda Real Madrid uwanja ungejaa. Sio Yanga. Alafu yale mazoezi. Na mazoezi watu si nisemeje yani. Kwa hiyo mimi Yanga ni kama hawezi kujaza uwanja South Africa, hawezi kujaza.
mazoezi yao, lakini wewe uogope.
Mimi siogopi, naogopa nini sasa? Yaani kijago nikija afu kinitishe. Mimi siwezi kuogopa mazoezi yao, mazoezi ya kawaida tu yale.
Kwa msimu ujao unawapa nafasi gani wapinzani wako au tuseme watani wako?
Mimi msimu ujao ni msimu ambao naona msimu ambao tunataka tupambane. Yaani wao wasizoee kama msimu uliopita yote miwili wakafikiri msimu utakuja utakuwa hivyo hivyo. Huu ni msimu wa mabadiliko na sisi tumeamua kubadilika. Kufuata njia ambazo ni ngumu. Na ndio maana sisi mechi zetu hazitangazwi wala hazioneshwi. Tunaona clip tu kwa sababu tuna mipango, mikakati ya kufanya vizuri ligi msimu huu unaoanza vizuri zaidi.
Kitu gani kinakupa jeuri zaidi kuelekea msimu ujao na Simba yako?
Mimi ambacho naipa jeuri kwenye msimu huu ndani ya Simba Sports yangu ni kutokana na usajili wetu tuliofanya. Tumefanya usajili ambao wa kisasa, usajili ambao umeenda shule, tuna vijana wadogo, tuna mwalimu ambaye ana kasi na timu ambaye yani kwamba mimi natembea kifua mbele kwa Simba hii kwa sababu ni timu ambayo mtu ambaye ana miaka mingi bali na miaka 25 lakini kuja chini. Kwa hiyo ni watu ambao wana spirit ya mpira ambao mwalimu anaweza anafundishika na wanaelekezeka.
Bwana Msafiri, Kibu amewatoroka Kibu, lakini na mkataba mmemuongeza.
Kwani Kibu na Simba nini kimeanza? Mimi na imani katika maisha tunaishi hata wewe hapo. Siku zote mtoto amshi baba kwenda chooni katika maisha. Mimi najua baba mtoto baba na mtoto kakaojoe. Kwa hiyo Kibu ni mdogo sana kwa Simba, ni mdogo sana. Yaani yule kama kaificha kwenye matembele yani. Kwa hiyo kumbe huko anaonekana. Alichokifanya anajua kukutana na majuto yake baadaye. Kwa sababu unajua ukijifanya unajua sana, kuna wengine wanajua zaidi yako wewe. Ndio maana watu wa Simba tuko kimya na viongozi Simba uko kimya. Unamwangalia speed yake inaishia wapi. Sio anaanza kurudi na kuanza kutaka kuomba po na baadhi ya watu kutaka kuwakana kwamba yeye si ilikuwaje Simba, kwani umesema kitu gani walitoka Kibu kaondoka. Wao wanatafuta, wanaangalia sheria inasemaje basi. Simba sio kukurupuka. Kama yani anajikimbiza mwenyewe tu, anajificha mwenyewe tu. Sisi tuna shida naye.
Unahisi kwa nini hakuwa moja kati ya wachezaji ambao wamejiunga na timu na hakuwa tayari kujiunga na timu?
Mimi niseme kuna kitu kimoja, unajua yule Kibu sio chizi kwanza. Na haya aliyofanya ina maana kuna watu wako nyuma yake. Ina maana wamemdanganya. Sasa huku mbele unajua siku zote katika maisha sio kama unaambiwa unataka ukifanye. Tumia na akili yako ya kuzaliwa. Sasa hivi wale ambao wamemdanganya sasa hivi hii hali inazidi kwenda inazidi kuwa ngumu kwa upande wake. Anabaki yuko peke yake. Mwisho wa siku sina kashaanza kukataa baadhi ya watu. Atatuambia nani kamdanganya. Na mimi na imani wamdanganya wako mno ndani ya Simba. Baadhi ya viongozi ambao wako Simba ndio wamemdanganya Kibu, ambao hawataki mafanikio Simba yetu.
Kwa wapinzani wenu kumbe wanasingiziwa watani wenu.
Kwani wao wanapata nafasi gani? Hivi wewe unajua chumba kwako pakoje? Chumba chako unafahamu chumba chako unakijua kikoje? Ila familia yako unaweza kaniambia chumba kwako baba kitanda kiko hivi, kabati liko hivi. Lakini mimi sipojua kama sijaingia kwako sasa chumba chako kikoje. Kwa hiyo sisi tunahujumiwa na baadhi ya viongozi ambao wako Simba.
Kumbe bado wapo.
Bado hapo hawajaisha, wamepungua. Ila mdogo mdogo tutamaliza kwa sababu tuna nia kufanya vitu vizuri na kusafisha pale Simba iwe Simba safi na Simba moja. Ule umoja tunataka tuje, ule umoja wetu uje. Sio huu umoja wa kinafiki. Mimi bado katika maoni yangu na Simba bado hatujakuwa moja bado. Tuna moja midomoni sio moyoni. Tunataka ule umoja wa moyoni kabisa.
Kwa hiyo baadhi ya watu bado hawaitakii mema Simba, bado wanataka kuifanya Simba endelee kuonekana Simba mbaya au Simba mbovu. Kumbe wao ndio wanatutengenezea makando kando hayo.
Kwa hili mnategemea mwisho wake, nyie kama wana Simba sasa vipi, mchezaji arudi, aje ombe radhi, aendelee na nani, au kwamba Simba sasa isonge mbele iachane na bwana Kibu?
Mimi hiyo ndawaachia uongozi, sababu hiyo ni jukumu la uongozi. Mimi siwezi kusemea. Siwezi kusemea viongozi wafanyaje, kwa sababu yule ameingia naye kimkataba kisheria, kuna viko vifungu vya sheria vinaeleza ukifanya hivi ndio kufanywa hivi. Kwa hiyo Simba kama Simba na uongozi wao wao watakaa chini, wanajua jinsi gani ya kumpiga faini, kwa sababu ni maana kakimbia ndoa yake, yaani mume wako umekimbia ndoa yako. Kwa hiyo swala la uongozi, na uachie uongozi, unajua jinsi gani ya kufanya, kwa sababu wao ndio wameingia mkataba, wanajua jinsi gani ya kufanya ili kurudisha ili mfano kwa wachezaji wengine wasije kufanya kitu kama alichofanya Kibu.
Msafiri, wategemea kuona kitu gani zaidi Simba ijayo, tukianzia ndani ya Simba Day na timu ambayo mtacheza nayo?
Mimi nategemea kuona Simba yenye wachezaji ambao wana utimamu 100%. Kwa sababu Simba zote hizi za misimu mitatu iliyopita, wachezaji walikuwa utimamu wao na ufiti wao ni 75% mpaka 60. Mchezaji ambaye ana ufiti kubwa Simba wale walikuwa na 75%. Sasa na wachezaji hawatakiwi hivyo, kwa sababu mchezaji mpira anatakiwa awe na ufiti 100%. Sasa mimi nategemea kukutana na Simba ambayo yenye kasi, Simba ambayo inataka kufanya vitu ambavyo tunatakiwa sisi mashabiki tunavifurahia kuviona. Nategemea kukutana na Simba hiyo kwa msimu huu.
Neno la mwisho unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba, ikiwa siku zimebaki chache kuelekea msimu unaofuata, Simba Day tarehe 3 na mechi ya ngao ya hisani hapo mbele dhidi ya Young Africans, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi naambia mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi Lupaso pale tukajaza ile uwanja ili tuwaoneshe kama sisi ndio watu wa mpira, sisi sio bwaga bwaga. Yaani sisi hatuingii bure, tunaingia na kiingilio, lakini uwanja tunaujaza. Kwa hiyo mimi natoa washauri mashabiki wote na wapenzi wa Simba Sports, tukutane kwa Mkapa siku ya Simba Day ili tujaze ile uwanja, tuoneshe umma kama sisi ni watu wa mpira. Ndio maneno yangu mimi hayo.
Nikushukuru sana bwana Msafiri.
Asante sana.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram at Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.